Lakini kuna swala limejitokeza kwamba tulikuwa tuna mashindano ya AFCON na Mheshimiwa Rais Magufuli ametoa shilingi bilioni 1 kwa ajili ya maandalizi ya hayo mashindano. Hili swala hasa likoje?
Ya, kwanza mimi nianze kwa kusema nimpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa mchango wake mkubwa ambao alifanya tuweze kuandaa yale mashindano. Kwa kweli tuipongeze serikali yake na yeye mwenyewe binafsi kwa utashi wake wa kuhakikisha kwamba tunaandaa mashindano ya kihistoria. Na nakumbuka ilikuwa baada ya vijana wa timu ya taifa Tanzania kuwa wamemfurahisha kwa kufuzu kwa mara ya kwanza toka tulipoenda Lagos kule Nigeria, ikawa ni mara ya pili. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kikubwa na yeye alipongeza, na siku hiyo akatoa huo mchango wake ambao ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, na wakati ule unaweza kujua changamoto zilizokuwepo kuweza kupata vyanzo vya mapato kwa ajili ya kuandaa yale mashindano. Kwa hiyo sasa nikizungumzia hizo fedha, fedha zilikuwa na utaratibu wake, kwa maana wakati ule tulikuwa tuna local organizing committee ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo, na makamu mwenyekiti wake alikuwa ni Mheshimiwa Baraza la Michezo na Rais wa heshima wa zamani wa TFF na mjumbe wa zamani wa kamati ya utendaji ya CAF, ndugu yangu mzee wangu Leod Gatenga. Hao ndo walikuwa wanaongoza ile local organizing committee. Lakini vile vile kulikuwa kuna taasisi nyingine za serikali ambazo zinatoka kwenye wizara yenye dhamana ya michezo kuhakikisha kwamba tunaandaa mashindano kwenye ubora mkubwa. Kwa hiyo kwa maana ya fedha kupokelewa na matumizi yake yalikuwa yanasimamiwa na vyombo ambavyo vinahusika na wizara yenye dhamana ya michezo. Kwa hiyo kwa maana ya sisi TFF hatukupata hizo fedha kupitia kwetu, bali zilipitia huko kwingine, kwa maana kwenye hizo mamlaka nyingine, na zikaweza kutumika na hizo mamlaka nyingine kuhakikisha kwamba mashindano yanafanyika. Kwa hiyo na yenyewe niseme tu kwamba ukiona watu wameongea kwenye vyombo vya habari, nilikuwa naona juzi chombo kimoja cha habari, na niwahabarishe tu wa Tanzania kwamba baada ya zile habari tumechukua hatua. Tulianza na hatua za kidiplomasia kwa kuhakikisha kwamba tunawaandikia barua na wametujibu. Hicho chombo sitaki kukitaja, lakini baada ya kutujibu tumeona majibu yao hayalizishi, na niseme tu kwamba hivi ninavyoongea wanasheria wetu wako kwenye hatua za mwisho. Nafikiri kama si leo basi kesho watakuwa wamekamilisha kwa ajili ya kumsave wao mabwana wa hicho chombo kwa kuamua kupokea mtu anayetoa maoni ambayo ni ya majungu ya uchochezi pasipo kufanyia tafiti. Kwa hiyo vyombo na mamlaka za serikali zinajua zile fedha zilipopeleka na zilifanyika na zilikuwa maalum kwa ajili ya mashindano, wakazisimamia wenyewe, wakachangia kufanikisha mashindano ambayo yalikuwa ni miongoni mwa mashindano bora kabisa ya vijana kuwahi kufanyika kwa miaka karibuni, kwa maana ya ripoti ambayo tulipewa na CAF, kwa maana ya maandalizi yalivyokuwa yamekaa vizuri. Kwa hiyo sisi hatukupata hizo fedha moja kwa moja. Kwa hiyo tulifaidika na fedha hizo kuweza kusaidia mashindano kuendeshwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna chombo kingine ambacho kiliratibu hayo mambo, na sisi kama TFF hatukuwa miongoni mwa watu waliokuwepo kwenye chombo ambacho kilikuwa kinaratibu kwa maana ya kupata hizo fedha na kuzitumia. Na si tu hizo fedha bilioni 1, la niongezee tu kwamba kwenye yale mashindano, na narudia kusema tena, kwenye yale mashindano TFF haikupata fedha kutoka kwa mdau yoyote yule au taasisi yoyote ile za kuendesha yale mashindano moja kwa moja au kusaidia timu yetu ya under 17. Nimelisema ili kwa msisitizo, maandalizi ya timu yetu kwa maana ya timu kwenye mashindano na mambo mengine ni kitu ambacho kilifanywa na vyanzo vya mapato ya TFF. Kwa hiyo kumekuwa kuna lugha ambayo inaongelewa ambayo sio sahihi, ni ya uchochezi na ni uongo, na ndio maana tutachukua hatua, na naamini kwenye hatua ambazo tutachukua itakuwa ni fundisho kwamba watu wanapoitwa kwenda kuongea habari za uchochezi ni muhimu wenye vyombo hivi, kwa maana ya watu wamewapa majukumu ya kusimamia vyombo vyao, kwa maana ya maproducer wafanye tafiti. Mimi niseme niwasaidie waandishi wengi sana wanafanya kazi nzuri na kazi kubwa, tunapata ushirikiano mkubwa sana kwenye vyombo vya habari, na mimi nikiri hili, na hata haya tunayoita kwamba ni maendeleo ambayo tumeyafikia leo hii yanatokana na nguvu ya pamoja, mchango wa kila mdau wa mpira wa miguu, sio TFF peke yake.
Ndio maana tunakusanyanaga waandishi, promotion kwa ajili ya national teams. Kila mdau ana mchango wake kuhakikisha kwamba mpira wa miguu umekwenda. Na sasa hivi kwa kweli ukiongelea maendeleo ya mpira wa miguu kwa miaka hii mitatu ya Wallace Karia, kuna maendeleo makubwa sana na wala hayajifichi, yanajionyesha. Ni vitu viko wazi. Kwa hiyo ni muhimu niseme tu kwamba kuna vijana wachache ambao inawezekana labda kwa kutokufahamu, naamini wasaidie. Ni muhimu ukiwa umepewa kusimamia kipindi hasa kwenye vyombo vyetu hivi, ufanye utafiti kabla ya kwenda kwenye kipindi. Ni jambo muhimu. Mimi leo ndugu yangu Wambura, wakati nakuja hapa na mwanangu mdogo binti wa kike yuko darasa la pili, ananiambia, baba, umejipanga kwenda kujibu maswali vizuri? Sasa binti wa miaka miwili ananiuliza mimi nimejipanga kwenda kujibu maswali vizuri? Kwa maana ya kwamba hata ukiwa unaingia kwenye kipindi, ya lazima ujipange ili uweze kuendesha kipindi chako kwa weledi, la sivyo utakuja kukiingiza chombo chako kwenye matatizo, kama ambavyo sasa hivi tunasimamia kuhakikisha kwamba hili jambo ambalo limetokea. Kwa hiyo kwa kusummarize tu kwenye swali lako ndugu yangu Wambura, nikuhakikishie tu kwamba mimi nikiwa mtendaji mkuu wa TFF ambaye ndio accounting officer wa TFF, sikupokea fedha yoyote ile kwenye akaunti ya TFF, lakini ni ukweli serikali ya Jamhuri ya Muungano chini ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli Dokta alitoa mchango mkubwa wa kuhakikisha yale mashindano yanafanyika, na sio mchango tu wa bilioni 1, kulikuwa kuna mchango wa hali na mali tunasema. Ndio maana unakuta tulikuwa tunapata escort bila matatizo, usalama ulikuwa ni vizuri kwa wageni wetu kwenye mahospitali, mambo mengi ambayo yalifanyika wenzetu hawajawahi kuyaona huko, lakini yalifanikiwa kwa sababu kulikuwa kuna utashi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunaandaa mashindano yenye ubora na tulifanikiwa. Kwa hiyo ni mshukuru tena kwa mchango mkubwa ambao alitupa.